Bwana Burna Boy pamoja na Davido wamerudi katika vita fulani hivi, vita baridi ambayo wanaiendeleza pale kupitia mitandao ya kijamii. Na hii hapa ni baada ya Burna Boy kudai ya kwamba Davido alidanganya ya kwamba amenunua jumba la kifahari huko Banana Island kutoka kwa Sujimoto. Mmoja katika vitu ambavyo vilitrendi sana hapa katikati baada ya Davido kutangaza ya kwamba amenunua jumba la kifahari kabisa kutoka kwa Sujimoto, mmoja katika watu ambao wamemuuzia majumba ya kifahari pale Banana Island. Hivi vitu vilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kipindi fulani hivi, ambapo watu wengi walikuwa wakipay concentration kwa Davido baada ya kumuona ya kwamba amenunua moja katika majumba ya kifahari makubwa kabisa. So Burna Boy ameamua kuja juu na kusema ya kwamba Davido alidanganya kusema ya kwamba nyumba ambayo amenunua Banana Island kutoka kwake Sujimoto hii ni fake. Na hii hapa ni baada ya kuposti kusema ya kwamba "If you ever lied about buying Sujimoto's house in Banana when you only rented it, do better in 2025." Akasema tena, "If you ever lied about Alele's house being yours, do better in 2025." Then akasema ya kwamba "If you have an aftermarket Rainbow Daytona, please stop telling people it's real. Do better in 2025." Lakini pia Burna Boy akasema ya kwamba "It should be a criminal offense to tell as many lies as certain men. The list can go on and on and on." So hii hapa ni moja katika post ambazo aliziachia Burna Boy pale Instagram katika upande wa Insta story yake akimdiss Davido ya kwamba moja katika vitu ambavyo alidanganya ni nyumba ambayo amesema kwamba amenunua kutoka kwake Sujimoto ya Banana Island, ambapo amesema kwamba nyumba ile hakuinunua, lakini tu alichukua kwa muda, yani alikuwa analipia kodi. Lakini pia akamwambia kwamba kama uliweza kudanganya hivyo, basi fanya vizuri 2025, yani usidanganye tena, fanya vitu ambavyo ni real. Lakini pia kama uliweza kudanganya juu ya Alele, yani nyumba ya Alele ambayo ulisema kwamba ni ya kwako, basi achana na uongo, fanya kweli 2025. Lakini pia hakuishia hapo, akasema ya kwamba kama una aftermarket ya Rainbow Daytonas, lakini pia uache kuambia watu ya kwamba hiyo kitu ni ya ukweli kabisa. So fanya vizuri, fanya iwe kweli 2025. So akasema ya kwamba vitu vyote ambavyo ni vya uongo ni lazima vistopishwe, au vipi? So Sujimoto ameibuka tena na kusema ya kwamba ni kweli ya kwamba Davido alinunua nyumba kutoka kwake. Yaani Sujimoto ameweza kuthibitisha Davido ya kwamba amenunua nyumba ya gharama ya dola za Kimarekani milioni 1.5 milioni ambayo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania bilioni 3.6. So Sujimoto wameweza kuthibitisha kwamba so uongo, so kwamba Davido aliwapanga watu au walikuwa wanatafuta headlines. Hapana, Davido aliweza kweli kununua jumba la kifahari ambalo lina thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 3.6 pale Banana Islands, ambapo Burna Boy alikuwa anadai ya kwamba so kweli. So Sujimoto wenyewe wameweza kuthibitisha. Lakini pia Burna Boy aliweza kurudi tena akasema ya kwamba "Also all that Burna Boy and Fela talk needs to die now. I'm not Fela, I'm Big Seven. I'm all about positivity, peace and prosperity. But honestly, I had rather kill you than die for you." Yani ameweza kutoka mchezoni na kusema kwamba michongo yote ambayo inaendelea ni kwa sababu ya uongo, yani uongo ni lazima uishie hapo. So Burna Boy amesema kwamba yeye yupo kwa ajili ya vitu ambavyo ni positive zaidi, kwa ajili ya amani zaidi, na the way ambavyo anafunguka ni kwamba vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ni vya uongo, lakini mwisho wa siku Sujimoto amekuja kuthibitisha ya kwamba ni ukweli kabisa ya kwamba Davido ameweza kununua nyumba ya gharama zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1.5. So moja katika vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza watu wengi sana ya kwamba Wanigeria wenyewe siku hizi washaanza kupishana kimaneno. Hivi ni vitu ambavyo tumevizoea Bongo hapa kwa kushindana majumba ya kifahari, magari ya kifahari na vitu vingine kama hizo hapo. Tumezoea ya kwamba baadhi ya wasanii wa Tanzania wanabishana sana juu ya umiliki wa vitu, lakini pia katika kari ya muziki juu ya wasanii gani ambao wanafanya poa zaidi na wasanii gani ambao hawafanyi vizuri. So hiki kitu bwana kinatokea tena pale Nigeria baada ya msanii Burna Boy kumdiss Davido juu ya nyumba ambayo ameweza kuinunua pale Banana Island kwa Sujimoto, baada ya kusema kwamba ni uongo wa kutaka watu wengi wamuongelee na kusema ni kwamba mchizi siku hizi amekuwa miongoni mwa watu ambao wana pesa mingi sana. So Davido ameweza kupata hizo headlines za kwamba amenunua nyumba kwa uongo, lakini pia Sujimoto wamekuja kuthibitisha kwamba huo ni mchongo wa ukweli kabisa.
So mi nataka uniambie wewe ni kitu gani ambacho unaona kipo sawa na kitu gani ambacho unaona kimekaa kimyeyusho sana. Ni kweli ya kwamba Davido ameweza kununua nyumba ya gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 3.6? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G21TZ,